Baraza linataka kufahamu sababu iliyosababisha maji kuwa saa 1:30 usiku kila siku kukatika maeneo mengi ya manispaa ya Ilemela. Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, baraza linahitaji kufahamu mradi wa maji katika maeneo ya Kahama, Igombe, Nyamadoke, Bwiru, Ziwani, Bwiru Elimu na Mihama pamoja na kata zote zilizotajwa katika kikao cha baraza la madiwani tarehe 30 mwezi wa 4 2020 ulikamilika lini?
Ofisi yetu iliahidi kwamba tukikamilisha ujenzi wa Nyasaka tutakuwa tumeondoa kero ya upatikanaji wa maji katika eneo la Nyasaka. Ni kweli tunakiri hivyo, lakini labda kwa kuanzia ili tupate mwanga sahihi kwa tatizo hili, tunakiri kweli kuwepo kwa shida ya maji katika jiji la Mwanza kwa ujumla, na hii inatokana na uchakavu wa miundombinu yetu. Design period ya treatment yetu ambayo iko Capri Point imeshapita. Ilikuwa ina uwezo wa kuzalisha 108,000 mita za ujazo kwa siku, na mahitaji kipindi hicho mradi huu unadisainiwa ulikuwa na mahitaji ya 64,000 mita za ujazo kwa siku, lakini kwa sasa mahitaji sahihi ni 164,000 mita za ujazo, wakati mitambo yetu kwa sasa uwezo wake wa kuzalisha ni 90,000 mita za ujazo. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona kuna tofauti kubwa tu kati ya mahitaji na uwezo wa mitambo yetu kwa sasa. Baada ya kuona changamoto hii, MWAUWASA ilifanya jitihada nyingi za kuhakikisha kwamba tunaondokana na hii kero. Ya kwanza tulifanya miradi tuliita mradi wa emergency katika maeneo yale ambayo yamejengwa juu ya milima lakini yamejengwa juu ya matanki yetu. Na hayo maeneo yalikuwa ni zaidi ya 6, ikiwemo Nyasaka, Kitangiri, Bugalika na Mji Mwema. Haya maeneo yote wananchi wameenda kujenga juu zaidi ya maeneo ambayo tumeweka matenki yetu. Baada ya kufanya ule mradi wa emergency ambao mradi ule ulikuwa unatoa maji direct kwenye mabomba. Kwa mfano Nyasaka tulikuwa tunasukuma moja kwa moja kwenye mabomba kwa kutumia vituo vidogo. Ukienda Kitangiri tulikuwa tumeweka matenki mawili ya lita 10,000 10,000, kwa hiyo ilikuwa ni lita 20,000. Kwa hiyo tulikuwa tunasukuma kwenye yale matenki. Lakini ili kuboresha ile migao, sababu ilikuwa ni kama migao, sasa tunasukuma kipindi ambacho tunazuia maji kwenda sehemu nyingine, tunasukuma kwenda kwenye yale maeneo mengine. Ili kuboresha migao hii, tukaona kwa kuwa tuna miradi mikubwa ambayo inaendelea, badala ya kusubiri ile miradi mikubwa, basi tutekeleze ile miradi ya kuboresha maji katika yale maeneo ambayo ilikuwa ni maeneo 6. Na solution yake ilikuwa ni kujenga matenki pamoja na booster system, ambayo hili limefanyika Nyasaka, ambayo tumejenga tenki na booster yenye pampu kubwa mbili, na pampu hizi zina uwezo wa mara 3 mpaka mara 4 za zile pampu za zamani. Kwa hiyo kilichofanyika Nyasaka ni kuboresha upatikanaji wa maji, kuboresha upatikanaji wa maji kwa kupitia ile migao ambayo tulijiwekea. Kwa mfano kipindi hicho kwa Nyasaka tulikuwa tunatoa huduma kwa wiki mara moja. Sasa hivi Nyasaka tunaenda mpaka mara 3 mpaka mara 4, sababu tuna uhakika tukijaza maji kwenye matenki yanafika maeneo yote ambayo yako juu.
Kweli Buzuruga miti mirefu, miundombinu iliyopo kwamba inatoka upande wa chini kuwafuata wananchi ambao wako juu. Kwa hiyo kama level yetu ya tenki letu ambayo tunaitegemea la Nyashana ambao lina ujazo wa lita milioni 13, kama inapokuwa na ujazo mdogo maji yanashindwa kufika juu. Kwa hiyo basi kuna mradi ambao tumeshauibua, tutalaza bomba sasa umbali wa kilomita 1.65 ambao unagharimu almost shilingi milioni, unagharimu Shilingi milioni 10,678,184 na senti 84. Ina maana maji yatatoka sasa kwenye tenki la Nyashana na kuwafuata wananchi ambao watakuwa uwanda wa chini, tofauti na sasa ambapo miundombinu yake maji yanatoka chini na kuelekea juu kuwafuata wananchi.
Ofisi yako kupitia kikao cha baraza la madiwani cha tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 ilitoa maelezo kuwa imeomba fedha za nyongeza kwa ajili ya matengenezo ya barabara za manispaa ya Ilemela. Baraza linahitaji kufahamu kama fedha hizo zimepatikana. Lakini pia baraza linahitaji kufahamu ni lini changamoto ya mtaro wa maji kutoka ofisi ya mtendaji wa kata ya Kawekamo hadi sokoni itatatuliwa.
Kwa jina naitwa Gabriel Mliuka, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha meneja wa TARURA. Nishukuru kwa nafasi hii.
Naomba uje kwenye kujibu maswali, mheshimiwa.
Sawa. Nianze na swali la kwanza ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Diwani kwamba ofisi yako kupitia kikao cha baraza la madiwani cha tarehe 27 ilitoa maelekezo kuwa imeomba fedha za nyongeza kwa ajili ya matengenezo ya barabara manispaa ya Ilemela. Baraza linahitaji kufahamu kuwa fedha hizo zimepatikana. Labda nitoe ufafanuzi tu kwa kifupi kwamba tumepokea fedha takriban shilingi milioni 500 ni kama sehemu ya nyongeza ya agizo hili kutoka makao makuu kwa ajili ya barabara ya Igogwe Kabusungu Igumamosa Ngabuye, inamaanisha ile barabara ambayo inaelekea kule kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni miongoni mwa fedha ambazo ni za nyongeza ambazo zimekuja ambazo zitatekeleza barabara hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza kadri ya fedha zitakapoendelea kuja, tutaendelea kutekeleza barabara zingine ambazo ziko ndani ya manispaa ya Ilemela. Swali la pili, tulishafika katika eneo hilo na tulishaandaa makadirio ya utekelezaji wa mtaro huu. Tunaofahamu kwamba ilikuwa kuna changamoto kubwa, kwa hiyo tumeandaa makadirio na tunaenda tukapima. Kwa hiyo lengo ni kwamba tutau-extend huu mtaro kupeleka kwenye ile barabara tano mtaro mkuu ili maji yasiweze kwenda sokoni kuleta shida kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu liko kama ifuatavyo. Baraza linataka kufahamu ni lini ofisi yako itakamilisha huduma ya upatikanaji wa umeme katika manispaa Ilemela kwa maeneo ya Bwiru Ziwani, Bwiru Elimu, Shibula, Igogwe, Isanzu, Masemele, Chabakima, Ilalila, Kilabela, Bujolanya, Lugezi, Kisundi, Sangabuye, Imalang'ombe, Nyafula, Isesa, Ilekako na Kasamiko.
Kwa upande wa Ilemela kuna kata ya Shibula ambayo tumekuwa tukiendelea nayo na tukiendelea na miradi kwenye kata hiyo, na tumekuwa tukisambaza nguzo, na kata ya Shibula ambayo tumeyaombea bajeti kwa mwaka 2021/22. Pia kuna maeneo mengine ya maeneo ya Kayenze pia tumeyaombea miradi, kuna bajeti ya miradi wa REA wa mwaka 21/22. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali ambayo yanahusu Ilemela hayo, lakini maswali mengi matatu karibia manne yote ni watu wa Nyakato ndio wanapaswa kuyajibu.
Asante. Leo maazimio ya kikao hiki tumeazimia mambo mengi, lakini kikubwa zaidi kwenye upande wa miundombinu tumeazimia kwamba TANROADS ambao ni wakala hawa wa barabara hasa za ndani, tumeazimia kwa pamoja kwamba zile barabara zote ambazo halmashauri kwa maana ya baraza la madiwani zilipitishwa ni lazima ziende zikatekelezwe katika kipindi cha bajeti hicho. Lakini pia tumekutana na changamoto kubwa, TARURA wanapata fedha kidogo sana.
Wanapata wastani wa bilioni 1.2 kwa upande wa Ilemela, lakini kwa upande wa Nyamagana wanapata zaidi ya bilioni 3. Kwa tumemwomba Mheshimiwa mbunge aweze kutusaidia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali ili TARURA nao kwa upande wa Ilemela waweze kuongezewa kiwango cha fedha ili kuweza kupunguza au kumaliza kabisa changamoto za barabara katika kata zetu zote za halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Lakini kwenye upande wa maji tatizo linaonekana bado ni kubwa sana. Kwa baraza limeazimia kwamba miradi ile ambayo ilikuwa imeanzishwa, miradi ya kimkakati, ni lazima ikamilike kwa wakati ili wananchi waondokane na adha ya maji. Lakini kwenye upande wa umeme zimekuwepo changamoto nyingi, hasa kanda ya Nyakato na kanda ya Ilemela. Kwa hiyo tumekubaliana kama baraza la madiwani kwamba pamoja na majibu mazuri waliyoyatoa bado hayatoshi. Tutaonana na tutamwita mkurugenzi wa TANESCO kwa kanda hii ya Ziwa ili tuweze kuzungumza naye, kwa sababu majibu ambayo yanatolewa wakati mwingine yanakuwa mepesi sana. Haiwezekani kuna baadhi ya maeneo umeme ikifika saa 1 unakatika. Na imekuwa ni kama mazoea kwamba ikifika muda huu, hasa maeneo ya kata hizi za mjini, Buzuruga, Meko, Nyakato, Nyasaka. Kwa hiyo tatizo la kukatika katika kwa umeme tumekwisha kubaliana kwamba majibu ambayo yaliyotolewa hapa hayatoshi na wala hayatoshelezi. Lakini yote kwa yote tumesema kwamba tutamwita mkurugenzi wa TANESCO kwa kanda ya Ziwa, kwa sababu tumeshakaa sana, tumeshawaita sana wawakilishi wake, kwa maana mameneja wake. Naona kila wakija majibu ni yale yale, kila wakija majibu ni yale yale, miradi haikamiliki, miradi haikamiliki. Kwa hiyo tunahitaji tuondokane na adha hii ya umeme, kwa sababu halmashauri ya manispaa ya Ilemela ipo mjini yote, yani halmashauri ya manispaa ya Ilemela karibu yote ipo mjini. Sasa kama mjini panakosekana umeme, vijijini inakuwaje?